Alikuwa amechoka sana siku hiyo, hivyo alijitupa kitandani kwake ili auchape usingizi. Akiwa kitandani tu, haikupita dakika moja, alipokea ujumbe kutoka kwa rafiki yake mmoja ambaye alizungumza naye na kisha kumuuliza, kumbe upo macho? Akajibu, wewe MwAnA kwetu, nipo macho. Mazungumzo haya yalibebwa na visa vingi vya matumizi ya sheria, nguvu, mamlaka na hekima, huku ikisisitizwa mno umuhimu wa hekima pale mtu anapopewa mamlaka yoyote katika ulimwengu huu, maana sote duniani tunapita njia.
And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani, the people sing and dance. Jabulani, there's always just a chance. Jabulani,
Jamaa huyu alimsimulia MwAnA kwetu kisa hiki.
you can sing.
Kaka, kaka, oh, nimeisoma hiyo barua yako, nimefahamu usemayo, nakuja usiwe na shaka, nakuja, nakuja, oh.
Tulifika kuripoti kazini tukiwa na walimu wawili, mimi na mwenzangu. Mkuu wa shule akatupokea vizuri, akatujazisha personnel data form na kisha kusaini katika kitabu cha wageni. Shule hii ilikuwa na nyumba za watumishi, tukakabidhiwa nyumba kila mmoja na yake, ambazo zilikuwa nyumba za walimu wasio na ndoa. Jioni yake mkuu wa shule akasema, jamani, twendeni baa tukazungumze kidogo. Unajua hapo sisi miezi hii na mwenzangu hatuna mshahara. Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kwetu anasimuliwa katika simu. Mkuu wa shule alipofika baa akasema, msiwe na tabu, nyie kila mmoja wenu anywe anachotaka. Hapo hapo zikaagizwa nyama moja na moja moto moja baridi. Msikilizaji wangu, rafiki wa MwAnA kwetu anasema yeye akaagiza soda rangi ya njano. Mwalimu mwenzangu mgeni akaagiza bia na mkuu wa shule akaagiza bia. Ndugu huyu anasema kuwa wakala nyama na mwenye bia zake na mwenye soda soda zake hadi wanamaliza mazungumzo. Hiyo ilikuwa ni saa 5 usiku. Ndugu huyu akasema kuwa yeye alikunywa soda 3, mwalimu mwenzake mgeni kanywa bia 4 na mkuu wa shule kanywa bia kadhaa.
Maneno niliyokuwa nayo yote nimeshakwambia. Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana. Usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu. Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana. Usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu.
Ndugu huyu anasema wakawa wanarudi nyumbani, na walipoachana na mkuu wa shule, Mwalimu huyu rafiki wa MwAnA kweTu mnywa soda akamuuliza huyu jamaa mwenzake mwalimu, naona umegonga vitu. Jamaa akajibu kwa kicheka akasema, mambo haya mimi ni ya siku nyingi tangu mdogo, na tumemaliza shule tumekaa miaka mingi mtaani, ajira hakuna, mtaani tunajifunza na ulevi. Ndugu huyo anasema wakafanya kazi vizuri sana. Rafiki wa MwAnA kweTu anasema akaamua kwenda masomoni kuongeza elimu zaidi. Rafiki yake mnywa bia akabaki shuleni, akawa mwalimu wa taaluma na baadaye akawa makamu mkuu wa shule, na mwisho mkuu wa shule alifariki na huyu jamaa akawa mkuu wa shule. Shule hii ambayo ilikuwa ni ya wasichana ikapata walimu wageni kadhaa, akiwamo mwalimu kijana mmoja. Wakapokelewa vizuri, wakaanza kazi. Katika hawa walimu wageni, huyu mwalimu mvulana alikuwa na changamoto sana na mabinti. Mwalimu mkuu huyu anasema kuwa yeye akawaita walimu wa kiume na kusema nao maneno haya: jamani, sisi sote ni wanaume hapa, hakuna aliye mdogo hapa kazini. Hizi tabia za huyu mwalimu wetu mgeni za kuhangaika na mabinti sizipendi. Natambua mabinti zenu wanapendeza sana, wanavaa nguo zinazopendeza mno, lakini haturuhusiwi kuwa na mahusiano nao kimapenzi. Sisi ni wazazi, sisi ni walezi, na hilo ni jukumu la kila mwalimu.
Ona Liliana, ona Liliana, mbona sipati nifanyeje mie? Tabu na mashaka ndiyo yanipatayo duniani. Ona Liliana, ona Liliana, mbona sipati nifanyeje mie? Tabu na mashaka ndiyo yanipatayo humu duniani. Ona Liliana, ona Liliana, mbona sipati nifanyeje mie? Tabu na mashaka ndiyo yanipatayo humu duniani.
Kijana huyu akakanywa katika kikao cha walimu wa kiume na kusema kuwa ameelewa. Jambo hilo baadaye likafuatiliwa, ikabainika kuwa kijana huyu aliendelea kuwalalia vifuani mabinti wa wanafunzi wa kike shuleni hapo kama kawaida, lakini ilikuwa kwa mficho zaidi. Mkuu wa shule akafunga safari kwa afisa elimu wa wilaya na kumweleza. Afisa elimu akasema huyu mwalimu afukuzwe kazi. Mkuu wa shule akasema hapana, kwanza ni mwalimu mzuri wa somo la fizikia, lakini pia naomba ahamishiwe shule ya wavulana, lakini hilo ni kwa gharama yake, aitwe aombe uhamisho ili kulinda kibarua chake. Kijana mwalimu wa kiume aliitwa na aliandika barua ya kuomba hilo na kupangiwa shule ya wavulana. Mkuu wa shule baadaye alihamishwa shule nyingine na shule hii kupata mkuu wa shule mpya. Mkuu mpya naye aliripoti na akapata ujio wa walimu wapya wanne, wa kike watatu na wa kiume mmoja. Wakapangiwa majukumu yao vizuri, wakaanza kazi. Kazi hizo zimefanyika, ikafika kipindi cha mitihani. Kumbe katika kundi lile la walimu wageni wapya wanne, mabinti walevi walikuwemo na kijana mgeni mwalimu naye alikuwa mlevi, huyu mwalimu mvulana. Siku moja kijana akalewa hadi akapitiliza muda wa kusimamia mitihani. Kwa bahati nzuri akawajulisha wenzake, jamani, mimi naumwa. Kwa ujumbe mfupi, kwa kuwa ulikuwa mtihani wa kitaifa, siri ikavuja kuwa jamaa kalewa mno, hivyo anaogopa kufika hapo. Mkuu wa shule akamfuata jamaa na kumwandikisha maelezo, kwa nini umelewa wakati wa kazi.
huku mchakato wa kinidhamu ukifuata baada ya tukio hilo. Ofisini kukawa na mjadala mkubwa, baadhi ya walimu wakisema, jamani, hao walimu wageni tunatakiwa kukaa nao vizuri. Maisha ya sasa yana changamoto nyingi, kwa hiyo ukiona kuna dalili ya changamoto zozote, kaeni nao karibu, mtagundua maana hizo ajira zenyewe za watu wanakaa sana mtaani, zaidi ya miaka 5 hawana kazi. Kwa hiyo wanajifunza tabia zingine mbaya. Hapa walimu wakairejea kisa kile cha mwalimu aliyehamishiwa shule ya wavulana. Mkuu wa shule akachanganyikiwa juu ya suala la nidhamu. Walimu wakisema sawa, wewe kama unaamua kuendelea na suala la nidhamu, hilo halina shida, hayo ni mamlaka yako, wewe endelea, lakini sisi tunakushauri vinginevyo.
Tena sana kama moro huiwezi tangu zama, umebaki maneno matupu, unachofanya hatukioni, moro hautaifikia. Tega sikio usikilize, tupa macho ututizame, moro tumeshaendelea. Unajua tena sana kama moro huiwezi tangu zama. Unajua tena sana kama moro huiwezi tangu zama. Umebaki maneno matupu, unachofanya hatukioni, moro hautaifikia. Tega sikio usikilize, tupa macho ututizame, moro tumeshaendelea. Unaponiona mimi nipo, wewe nyamaza, moto wako washa nje, hapa maji yatazima. Unaponiona mimi nipo, wewe nyamaza, moto wako washa nje, hapa maji yatazima. Moto na mimi nipo, wewe nyamaza, moto wako washa nje, hapa maji yatazima.
MwAnA kwetu lilitokea tukio ambalo halikufahamika. Huyu kijana mwalimu mgeni wa kiume aliumwa siku moja ghafla tu. Wenzake wakambeba ili kumkimbiza zahanati ya kijiji, na akiwa njiani katika bodaboda mwalimu huyu alifariki, na huo ukawa mwisho wa uhai wake. MwAnA kwetu hapo pia ukawa mwisho barua ile ya mkuu wa shule, barua ya nidhamu.
Sumu ya moto, maji zima zi.
Zungumza katika simu na rafiki yake aliyempigia simu masaa ya usiku. Simu hiyo ilikata na kisha MwAnA kweTu kuchapa usingizi. Kulipokucha MwAnA kweTu akakumbuka tukio hili nyumbani kwao Mbagala. Eneo la Mbagala Sabasaba Mbuyuni jijini Dar es Salaam tangu enzi lilikuwa na koo mbili za Kipogoro, akina Makwega na akina Kazingoma. Koo hizi mbili zote zinatokea kijiji kimoja na kata moja huko wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Kazingoma mwenyewe sasa ni marehemu, huku Makwega mwenyewe sasa ni marehemu. Kwa asili mzee Kazingoma alikuwa akifanya kazi mbalimbali za mikono, lakini pia akifanya kazi moja kubwa sana kwa Wakristo wa eneo hili kwa kuziosha maiti zao kabla ya maziko. Nyumbani kwake ni sehemu maarufu mno kwa uuzaji wa pombe za kienyeji tangu miaka ile ya 50. Hadi leo hii kazi hiyo imekuwa ikirithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Mara zote nyumba yao haikosi wageni, iwe barazani, ndani ya vyumba au uani, kona zote huwa zimejaa wateja. Nyumba hii kwa kuwa ipo jirani na kwetu, kila ninapofika Dar es Salaam nina wajibu wa kufika hapo kuwasalimu kwa heshima zote ndugu zangu hawa. Kwa muda mrefu nimekuwa nikijiuliza jambo moja linalonishangaza mno, japokuwa tupo nao jirani akina Kazingoma, lakini koo hizi mbili hazijaoleana, iwe kwa siri au wazi. Akina Makwega kwa asili wana mabinti wengi, wakati akina Kazingoma wana vijana wa kiume wengi, lakini hawaoleani. Msikilizaji wangu, kumbuka, iwe kwa siri au wazi, hilo linanipa picha kuwa hawa ni ndugu wakubwa sana tangu enzi. Kila wao na sisi tunapokuwa na tatizo la kifamilia vikaoni, tunakuwa pamoja tukishirikiana namna ya kujitatua. Kwa majuma kadhaa mwaka wa 2022 nilikuwa nipo Dar es Salaam. Nilifika nyumbani kwa Kazingoma kama ada yangu na kukaribishwa katika dawati maalum na kuwasabai. Nilitumia zaidi ya dakika 45 kuongea na ndugu zangu hawa. Mandhari ya nyumbani kwa mzee Kazingoma ilikuwa ya wateja wengi wa nje na ndani ya makazi haya. Jua kali likiwaka, huku wateja wao na mie ndugu yao tukibarizi chini ya mti uliokuwa na kivuli kizuri mno. MwAnA kweTu nikauliza, naona hapa pana hewa inayotoka katika kivuli cha mti huu. Je, huu ni mkungu? MwAnA kweTu anauliza. Jamaa walicheka sana. Kijana mmoja akasema, kaka Makwega, kwa umri wako unapaswa kufahamu mti huu, miti yote ya hapa kwetu Mbagala vizuri sana kwa majina ya jina na kazi zake, ili utuambie wadogo zako kama huu ni dawa au sio. Inawezekana wadogo zako tukazunguka huko na kule tukapata shida, tukija kwako kwa umri wako unatuambia chimbeni mti huu au huo, tutapata dawa, tutapona. Sasa wewe kaka mkubwa, mti huu upo usoni kwako hautambui. Je, kaka mkubwa, tutakuwa salama? MwAnA kweTu nilisalimu amri kwa hoja hiyo, nikajibu mtakuwa salama tu. MwAnA kweTu nikawa na mtihani. Jamaa akasema, ngoja nikitegue kitendawili. Huu mti unaitwa mtomondo na majani yake yanafanana fika na ya mkungu. Unauona kila siku, lakini leo Mungu amekupa bahati uulize ili ufahamu zaidi. Ndugu zangu hao waliendelea kuuza pombe yao ya kienyeji. Nikaulizwa, umeshawahi kusikia jina la kijiji cha Kitomondo? Nikajibu, naam, ndiyo nafahamu kidogo. Ukiwa unakwenda Kisiju Pwani, ukitokea pale Mkuranga, kuna kijiji kinaitwa Kitomondo na jina hilo linatokana na mti huu niliyokuelekeza. Jamaa anasema. Jamaa akaendelea kuongea, mtomondo unamea sana katika vyanzo vya maji, lakini ni jambo la kushangaza mno, mbona hapa umestawi mbali na vyanzo vya maji?
Ndugu huyu akasema kwa simulizi za mzee Kazingoma mwenyewe alidai kuwa eneo hili lilikuwa na choo cha shimo, hivyo mtomondo mmojawapo ulikuwa ni miongoni mwa magogo yaliyotumika kujengea. Maji ya kuoga pahala hapa yaliustawisha hadi leo hii umekuwa mti mkubwa. Maji ya kuogea pahala hapa yameustawisha hadi leo hii umekuwa mti mkubwa kama unavyo tunavyopata hisani ya kivuli chake.
Sijawahi kupenda ndo yeye wa kwanza ananisusua. Sibora ngesema hata mapema ungeniacha nimezama. Toka sasa shindwa kutoka mimi shindwa yeye shindwa sasa nifanye nini? Mama we tulilala lala.
Jamaa aliendelea kusema kuwa leo ipo miti kadhaa ya Tanzania yenye tabia hiyo, mathalan mjenga ua unaweza kuota kama huu. MwAnA kwetu niliendelea kupata darasa juu ya mti huu wa mtomondo. Kivuli chake kinawasaidia mno viumbe wa eneo ulipoota katika maji kujipumzisha na kuzuia kupigwa na jua moja kwa moja. Nayo majani yake yakiwa kama maboya yanayoelea juu ya maji, kusaidia kivuli kwa samaki na viumbe hai waliopo ndani ya maji. Ndugu huyu akasema kizuri hakikosi kasoro. Ukiyachukua majani au magome yake ukayafikicha, yani au kuyatangatanga katika kinu, yana madhara makubwa na viumbe waliopo katika maji. Baada ya muda mchache, viumbe kadhaa waliopo humo wataanza kuelea juu wakiwa wamelewa, lakini yakianguka katika maji majani haya au magome yake bila ya kufikichwa hayana shida yoyote ile. Shida ukiyafikicha na kuyatwanga tu yanakuwa sumu kwa wanyama wanao viumbe hai vinavyoishi ndani ya maji. Mwanakwetu nikajiuliza sasa, kwa nini mti huu wenye madhara haya unastawi jirani na vyanzo vya maji? Jamaa akajibu, unapokabidhiwa bunduki sio kwamba kila aliye jirani yako unamtandika risasi. Ukifanya hivyo tutakuadhibu na tutakupokonya bunduki hiyo.
Wewe ni wangu, mimi wako, mpenzi wangu. Punguza maringo na mapozi, nakupenda. Mamie, mamie, dadie, dadie, mamie, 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 dadie, weni wangu, mamie, mimi ni wako, mamie, weni wangu, mamie.
Hayo aliambiwa MwAnA kwetu na ndugu zake hao kwa mzee Kazingoma.
Show me the way.
Nga nabungi nzela e, po botikaki nga mosika e. Yango nakomaki se mitelengano, okolakisa nga nzela.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, kwa hiyo mti wa mtomondo umepewa madhara unapofikichwa au kutwangwa ili usiliwe na viumbe vinavyoweza kufikia eneo hilo na ukabaki kuwa salama wakati wote na kulinda mazingira ya maji hayo na viumbe hai wanaoishi hapo. Kwa hiyo katika visa vyote hivyo, tangu kile cha mwalimu mkuu, mkuu wa shule anapewa sheria, sio kwamba ni kibali cha kumwadhibu kila aliye mbele yako, hata kama wewe ni jaji na ni kweli kosaji amefanya hivyo, unatakiwa kuonesha hekima za mahakama ya ujaji wako ili kujitofautisha baina ya jaji A na jaji B. Hata kama wewe ni askari, umekabidhiwa silaha na umesomea mafunzo ya askari ya kupambana na uhalifu, umepewa bunduki, sio kila aliye mbele yako unamtandika risasi.
Ndenge nini onga yo baninga, nakoluka nzela ya
Tujifunze.
Tujifunze katika mti wa mtomondo na hekima zake. MwAnA kWeTu upo? Unadhani kila mtu wa kuadhibiwa? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.